Tangazo la kuuzwa kwa kiwanja. Ni kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 10,000, kipo maeneo ya Isese jijini Mbeya, almaarufu kwa jina la Masaki ya Mbeya. Kiwanja hichi nambari 844 Kitalu HH kipo mita chache tu na ilipo shule ya sekondari ya Ulambya. Kiwanja hiki kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa shule ya msingi, chekechea, chuo, zahanati au kituo cha afya. Jiografia ya eneo hili ni ya kuvutia. Mandhari yake tulivu inashawishi kwa uwekezaji wa hoteli nzuri ya kisasa. Usikose kutumia fursa hii ya kipekee kabisa kukufikia ili uweze kuwekeza kwa gharama nafuu katika jiji la Mbeya. Bei yake ni rahisi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0754 208 841 au nambari 0789 190 969 au tuwasiliane kwa njia ya barua pepe komba augustine@gmail.com.
Jumla ya shilingi 1,177,840 na senti 20 zimeokolewa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mbeya, ambazo halmashauri ya wilaya ya Rungwe ilipaswa kulipa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kama kodi ya mishahara ya watumishi kwa mwaka 2016-2017. Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari ofisini kwake leo mchana, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoani Mbeya Juliet Godfrey Matechi amesema.
TAKUKURU mkoa wa Mbeya imeokoa kiasi cha shilingi za Kitanzania 1,177,841 na senti 20 ambazo zilikuwa hazijalipwa na halmashauri ya wilaya ya Rungwe kwenye mamlaka ya mapato Tanzania kama kodi ya mishahara ya watumishi kwa mwaka wa fedha kipindi cha 2016 2017. Aidha, katika kipindi cha robo mwaka tumeweza kutoa semina 9 kwa wananchi 329 wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi ikiwemo TANESCO, wakala wa vipimo na watumishi wa Chuo cha Sayansi na Teknolojia MUST, ikiwa ni utekelezaji wa mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji wa awamu ya tatu ya mwaka 2017 2022.
Aidha, Matechi amebainisha kuwa TAKUKURU mkoani Mbeya imefuatilia matumizi ya fedha za miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 8.5 katika sekta ya maji, elimu na afya ili kujiridhisha iwapo miradi hiyo imetekelezwa vyema na fedha zimetumika ipasavyo.
Lengo letu ni kujiridhisha iwapo fedha zinazotumika zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na miradi inajengwa kwa ubora unaotakiwa. Katika kipindi hicho tumefanya chambuzi za mifumo 7 katika idara ya maji, biashara, pembejeo za kilimo, mamlaka ya mapato na serikali za mitaa. Katika chambuzi hizo mianya ya rushwa ilibainika na mapendekezo ya njia zifaazo kuziba mianya hiyo ilitolewa. Tuliitisha vikao 4 vya wadau katika idara ya ujenzi, serikali za mitaa na afya. Katika vikao hivyo wadau walijadili mapendekezo ya kuziba mianya ya rushwa na kuweka mikakati ya utekelezaji wa pamoja na muda wa utekelezaji. Tulipokea taarifa 5 za utekelezaji wa maazimio katika idara ya ujenzi, maendeleo ya jamii, afya na mabaraza ya kata. Pia katika kupata taarifa za maazimio yaliyotekelezwa.
Kadhalika, kaimu mkuu huyo wa TAKUKURU mkoani Mbeya amesema kuwa katika kipindi cha robo mwaka taasisi hiyo imepokea jumla ya taarifa 76 za tuhuma za rushwa kutoka taasisi mbalimbali za umma na za kijamii.
Katika kipindi cha robo mwaka tulipokea jumla ya taarifa 76 za tuhuma za rushwa na makosa mengine kwa mchanganuo ufuatavyo: Halmashauri taarifa 21, ardhi taarifa 10, sekta binafsi ambao ni wafanyabiashara taarifa 8, polisi taarifa 7, mahakama taarifa 6, zimamoto taarifa 5, vyama vya ushirika taarifa 3, mashirika ya umma taarifa 3, maji taarifa 3, idara ya afya taarifa 1, ujenzi taarifa 1, vyama vya wafanyakazi taarifa 1, madini taarifa 1, mifuko ya hifadhi ya jamii taarifa 1, vyama vya siasa taarifa 1, maliasili taarifa 1. Ambapo kati ya taarifa hizo taarifa 50 zilifanyiwa kazi na kukamilika kwa kutolewa maamuzi mbalimbali kulingana na tuhuma iliyopokelewa. Katika taarifa hizo majalada 14 yaliweza kufanyiwa kazi na kukamilika. Pia tuliweza kufungua kesi mpya 4 mahakamani, na kati ya kesi hizo kesi moja ilitolewa maamuzi na jamhuri ilishinda.
Nini mpango mkakati wa taasisi hiyo wa kipindi cha robo mwaka ujao? Juliet Godfrey Matechi anatoa dira ya TAKUKURU ikiwa ni pamoja na kutoa tahadhari kwa watuhumiwa wa vitendo vya rushwa.
Katika kipindi kijacho cha robo mwaka kuanzia Aprili Juni 2019, TAKUKURU mkoa wa Mbeya tunatarajia kuendelea kuelimisha wananchi ili waweze kushirikiana na TAKUKURU katika kuzuia na kufichua vitendo vya rushwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Tunawasihi wajumbe wa kamati za ujenzi na manunuzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kuzingatia taratibu za manunuzi ya fedha za serikali. Tunawaasa wasikubali kurubuniwa na viongozi wasio waadilifu, kwani wao ndio watakaowajibika. Pia tunawataka watendaji kutupatia nyaraka tunazohitaji kisheria kwa wakati ili kutekeleza majukumu yetu, kwani kutokutupatia nyaraka kwa wakati ni kosa la jinai na hatua stahiki zinaweza kuchukuliwa dhidi yao.
Taarifa hii ya Joseph Mwaisango imesomwa kwako nami Hadija Bwera, MbeyaYetu Online TV.